Ingia kwenye spoti ni kwamba ni mojawapo ya michezo inayochipuka kwa kasi duniani, lakini humu nchini sio tu mchezo wa kujifurahisha, bali ni biashara kubwa inayowahusisha vijana. Yafuatayo ni makala yaliyoandaliwa naye Sylvia Chacha na kutiwa sauti na Audrey Cherotich yanayoangazia mchipuko wa e-sport.
Ni fursa ya kipekee kushuhudia awamu ya maondoano ya mashindano ya E-League One Tour mwaka 2023, huku wachezaji tofauti wakipigania nafasi ya kufikia katika fainali ya mchezo huu. Wachezaji 300 wanashiriki wakilenga kuonyesha weledi wao, kutazamia kuondoka na zawadi tofauti. Wanane kati yao wakipenya kwenye fainali ambapo mshindi atawakilisha Kenya katika mashindano ya kimataifa ya E-League One yatakayoandaliwa mjini Paris nchini Ufaransa. Ni mchezo unaokua kwa kasi zaidi na mojawapo ya tasnia inayowavutia wawekezaji wachanga humu nchini.
It was a very, very hard, it wasn't an easy tournament. There are very many players. There were actually 264 players. Yeah, and from 264 to 8 players, being among the 8 players, it wasn't easy. The tournament took like eight, it was like 8 hours the whole day, so it was 8 hours of just pure perseverance, and I'm glad I made it.
Hapo awali mchezo huu ulikuwa ni mchezo tu wa kuburudisha ambapo watu walishiriki tu kupitisha muda, lakini nchini Kenya mchezo huu umeanza kuwa biashara kubwa. Mchezo wa e-sport unabadilika kutoka mashindano ya video hadi mashindano ya hali halisi, ligi na hata timu mbalimbali kuanza kubuniwa nchini. Mashindano haya yameanza kuvutia mashabiki wengi kutoka maeneo tofauti nchini ambao wanakuja kushabikia wachezaji wanaong'ang'ania taji kwa pesa.
But when I actually sat down and was like, yeah, you're a champion. I mean, I was really happy. I was really happy. I don't know, I can't describe the feeling right now because it's just a very good feeling. The prize money was around 500,000 Kenya shillings. I invested some of the money into creating a gaming lounge.
I had my brother in the FIFA industry. He was one of the best gamers actually in the early 2018, 2019. So he was winning cash prizes, he was winning money, he was winning PlayStation. So immediately he got out of the FIFA industry. He went back to our home country. So as he was winning the tournaments, the cash prizes, so it motivated me to such a point that I wanted to be part of the FIFA industry.
Kampuni ya Newzoo imepanua mchezo huu katika uhakiki wake wa mwaka 2020 na 2021 kuhusu upeperushaji wake, ambapo uhakiki huo unachambua mchezo wa kisasa wa e-sport, upeperushaji na ukuaji wake. Kati ya mwaka 2018 na 2019, e-sport ilirekodi ongezeko la watazamaji kwa asilimia 12.3. Mwaka 2019, mchezo huu ulikuwa na watazamaji milioni 300.8 na hadhira ya jumla ya milioni 435.9. Mwaka wa 1978, kampuni ya Space Invaders kwa ushirikiano na Atari ilianzisha msingi wa mashindano ya e-sport, ambapo mashindano ya kwanza ya mchezo huu yaliandaliwa mwaka wa 1980 kwa wachezaji 10,000 wakishiriki. Michezo maarufu katika mashindano ya e-sport ni ikiwemo Multi Online Battle Arena, First Person Shooter, Battle Royale, Real Time Strategy miongoni mwa mengine.
Gaming traditionally has always been social. We believe in the people we follow in, we believe in the trends that are coming up, and we desire to see merit being rewarded.
The game is not just plug and play. Yes, it's plug and play, but there are rules that apply to it. Like a football match, you know that every team should have 11 players on the side. The time is 90 minutes. If you tackle someone hard, you'll get a red card. It applies the same to gaming, but now on a technical aspect. The time, how players will play, the mode, format, because you'll get now like a football match, you'll have one versus one team, yeah? So when it comes to esport, it will be also one versus one. It can also be team versus team. So my job is to identify that and tailor rules around that. So if it's a team event, I know how to come up with those rules. If it's a single event, I know how to come up with rules for that.
Mashindano kama vile League of Legends World Championship, Data Seconds International, The Fighting Game Evolution Championship Series na Intel Masters ni miongoni mwa michezo maarufu katika mashindano ya esports.
To gamers, I would just say that You will lose so much. But if you come with the intention of just winning, you're going to have a rough time in the space. Because gaming is different. The outcome in gaming sometimes varies on how strong you mentally are. So if you get tired quickly, even if you're winning, you'll start losing. And I think even for every sport, it works like that. So the intention of you being in the gaming space is, first, you should be able to be patient. Play with a lot of people to make sure that your skill is the best. Don't play guys in your estate or at home and beat everyone and then relax thinking you're the best. You have to put in effort. Because for me, I had to put in effort. I had to move from different places, playing with different people, and that's why I became one of the best.
Tasnia hii ya mchezo wa e-sport inatarajiwa kukusanya shilingi bilioni 1.5 mwaka wa 2023, huku kampuni za Coca-Cola, Intel na Red Bull wakiorodheshwa kama wawekezaji wakuu. Huku mashindano ya e-sport yakizidi kukua kwa kasi, kuna haja ya kukuza vipaji, kuwepo na wakufunzi walio na tajriba itakayobuni nafasi za ajira kwa vijana.
I believe that if we opened our doors and our venues to more events, such that the bar of accessibility to people who want to join gaming come, then sure, that is something that can resolve over time on its own.
Mchezo wa esports kwa wakati huu sio mchezo tu, ila ni kitega uchumi, na hasa humu nchini mchezo huu umeanza kuwa kipenzi cha wengi.